Na it's true pia walikuwa wanasumbuana the first time, yeye mwenyewe alikiri hakulipa hiyo SHA. Hata after surgery she alikaa, yeye mwenyewe amesha 2-3 days, of which patient ako ward admitted without any, and si cash, si insurance, because the intervention haizifungwa kwa SHA kama huja insist that the SHA has to be paid, patient has to be started the visit ndio tufanye. We go to that extent ya kumsaidia. He need 2 points before I into that surgery.
Ambaye amefanyiwa.
Ashafanyiwa surgery pia, of which hiyo transfusion ilifanywa before ama after alilipa?
After alifanyiwa usiku akalipa the following day.
So transfusion is done even before alipe. So we had all the intention to help this patient without tying it to the bill. That this had to be paid before this. So transfusion, so I confirm that it was alilipa kama already mtoto ashasaidiwa. So the second surgery was done na akaenda na stoma whereby they have to wait now. Haizi rudisha anus mahali iko, it has to be left on the side to allow the bowels ipone. Then alikuwa anaendelea vizuri all through despite hiyo nini. Kuna mahali at point alipewa referral pia nini, aliambiwa then kama anasumbua because kumlipa SHA amesumbua, kwambia hii nini blood pia amesumbua, so akaambiwa mama, basi kuliko tunasukumana and this is a life, let's uende tu mahali and unaona this thing can be done faster na nini, uende tu referral because unaona they are doing it and hata hapo there are relatives who are very insightful.
So akikuja huko alikuwa ametoka
Tulia, tulia kwanza.
There are relatives around her who are insightful. Wananyenyekea when service, once you have done that, wako on top of their chest or that kuja na nini. So akasema hii tunasumbuana, si mwende tu basi.
Waende another facility.
Yes, 27 hiyo sasa ni referral kwanza inaitwa 27th deck. Aliambiwa basi that is even before wakati alikuwa anasumbana hiyo transfusion. Baba yake akakuja akasema saa hii hana mahali pa kwenda, hata nikienda kwa government nitasumbuka. I know the system, nitasumbuka. Hata nikienda private ingine I not get one like this where I can be served. Hata sijaulizwa nini. Alisema sijaona mahali anaweza saidika. Alinyenyekea akaomba abaki despite tumempea trani by bedside Ashapatiwa, yeah, ashapatiwa referral, akaambiwa you are at your own.
The father. Where's the father?
Father is at work.
Ukaambiwa you are at your own once you are given the referral.
One is alive because baba alikuwa Naivasha.
Nini?
Hata hajaiona.
Uko na namba ya baba?
Kidogo tu, excuse me.
Shemeji yangu ndiye
I can call the father.
Mama Tracy. Mama Tracy.
The father was at Naivasha working.
So the father has not come here.
He only comes in the ama saa tatu za usiku.
Okay. Can I have a space to talk?
Hajawahi kuongea na huyu.
Kidogo.
Say it is my in-law.
Because,
My father was not here.
It's okay, wherever they are. Kama ni pia ni sawa.
But if he was a man,
Okay, excuse, tusikue kwamba tuna argue. Halo, daktari.
We don't want to argue. Mama Tracy.
I'm good.
Hujaniambia the same thing that ulikuwa na yeye anasema, kaniambia Amina, sina mahali ya kuenda.
Yes, mzima.
Nisaidie. Nikakwambia kama ni Mungu, saa saba gani?
Ukinitoa saa 7 za usiku ningeenda wapi surely? Saa saba za usiku.
It was during the day.
No, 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 no.
Nikakwambia ni sawa.
Ilikuwa saa 7 za usiku, hata mgonjwa anaweza sema.
Nitamsaidia
Walikuwa wanataka kunitoa hapa saa 7 za usiku na niko na mgonjwa na sina pesa ya nini ya Uber. Ndio sababu nilijam. Hata kama ni wewe saa 7 za usiku utapeleka mtoto ametolewa hapa wapi? Sincerely speaking, na huna hata shilingi.
So kenye iko sasa, this morning ndo tumerealize that she's even wide spread kwa social media akitulabel that oh, apati usaidizi.
So So should now your advice. They wait until they
The nurse she mentioned, Hawa and Daud, wao ndo wako station kwa ward. If they are helping, then it's not the entire nurses wako kwa hospitali wanakuja. Kama uko kwa maternity na uko na mama pale sick, the ones in your mention, those are yenye yeye mwenyewe amention that ako kuwasaidia, those are ndo wako ward and they are helping. I don't know which other help she was saying, but this thing has been put out of proportion. The baby, the daughter is very stable. The wound yenye imefunguliwa hata iko clean sasa, ni kudebride na kushona tu imebaki. We have written.
And well elaborated the care that how where we have taken the daughter from, where saizi amefika wapi na which care imebaki tumedocument, she can go, because beyond that now you can't be helping somebody who is at the same time slapping you. So we are discharging since the things have been out of proportion. As she have said, we don't have the gut or any moral to keep her giving care already when things are like this. So we are discharging clear in our stand and well documented how far we have reached. Kenye imebaki yote tumemwandikia. That is the document that is enough. Kuna mtu alikuwa anasema anataka another document, that is not hiyo ndo summary ya case report, summary ya referral, hiyo ndo tunampatia.
She had something to address.
No, I've covered it.
Na ni hiyo tu.
Shasema.
In addition, during that referral they are talking about, I insisted afanyiwe ECs.
You can introduce yourself.
I'm David. I was with a patient in theater. So what I was saying is, I've come late when the discussion is going on, and what I can say is I'm surprised at how the whole issue has taken a dip, because I was on TikTok nikaona, nikasema lazima nikuje, I hear what the problem is.
Kuja wenyewe. Sasa
But what I can say is this.
So you are also a doctor who was treating the patient?
Yes, in theater. What I can say is this. At that point of referral, personally, I remember I told her, take my money, and I paid for her EVCs, because I was telling them, there's no need of referring. Let's sort this patient here. If she doesn't have money, we can find ways of going around lack of money. But let's not deny somebody care because of lack of cash. So I'm surprised and I'm yet to see how the whole situation is going to end, because you know you can give good care to somebody and then things turn out this way. You really feel discouraged. Yeah.
There's one point I disagree with Dr. Shukri. He has just raised a point that my relatives are very aggressive. I want to make that point clear. That day, I had spoken with my sister, who is the youngest in the family. I told her, Janet, come with your husband, remain with the sick. I want to go take shower today home so that I can see the family, how they are doing. You see? When time came, they were sending them away. Unaona? Na mimi kukuja, relax, it's my time, I'm the one talking now.
She finished, I will answer. See, I'm not talking.
Relax. Your time will come.
Madam, please.
We are not arguing, tunaongea.
You talk. Let her just talk. You know, she's also claiming she's the mother of the.
Sasa vile mimi nilipoenda kuoga, alafu sistangu ananipigia kuja tunapigwa. Kuja tunapigwa. So I had to rush, nikachukua bodaboda 50 from Mathare North mpaka hapa. Kukuja napata shemeji yangu amekaa kwa hizi viti hapo nje karibu na female ward. Nikamuuliza baba Jimmy nini? Akaniambia kuja nikuambie ripoti ambaye dokta amesema. Na sistangu huku naona akigombana. Nikamuuliza nini mama Jimmy? Ati ninafukuzwa. Ati wanataka next of kin. Na sijui uliandika hiyo next of kin wapi? Alafu huyu naye akatoka akaambia sistangu toka nje, hatukutaki hapa, mpaka akatufuata mpaka kwa soja. Akaambia soja, I don't want to see this girl here, this woman here anymore. Sasa mimi because unajua nyasi watu nini wagombanapo fahali wawili nyasi ndio umia. Nikanyamaza, nilijua mimi bado narudi kukaa na mgonjwa. Nikauliza shemeji yangu, Baba Jimmy, what is happening? Huyu akasema endeni mudiscuss hiyo nje. Na huyu msichana ndiye anapigananga mpaka alipigana na Mama Nuria mwenye ako kwa nini ile kitanda karibu na penye msichana wangu hapo. Hata Mama Nuria alinipea namba yangu. Nikiwapea huyo mama anaweza waongelesha. Endeni kwa CCTV yake last week but one. Mimi ndio nilikuwa nawatenganisha huyu na Mama Nuria na Sister Nuria. Walikuwa wanapigana. Mpaka nikamuuliza, you of all the people, you are fighting in such a facility where there's sick people.
Tuongee hapo.
Sasa hiyo mambo ya kusema ni masemeji zangu ni arrogant, ni uongo. Yeye ndiye alikuwa anawafukuza mpaka akauliza huyo shemeji yangu, nani amewapea report? Unataka kupe huyu mama? Huyo shemeji yangu akasema ni daktari. Alafu anafuata sister yangu. Kufuata sister yangu si ndiye akateleza akaanguka kwa stairs huyu. Hiyo ndio ilifanyika na and I saw it with my eyes like this. Sio kitu
So,
Sio ati my relatives are arrogant.
I think
Yeye ndiye ako arrogant.
Sasa because Sitaki ikuwe blame game.
Let me talk
I think wacha nieleze. Let it not be a blame game. Because it's about the life of the patient.
Yes.
We are looking at here. And maybe before you have something pressing.
Sasa I think sawa, just continue because that's
I think because this is a matter of life and death. I've also consulted. I've called the county director of medical services, who has also advised that the patient be referred to KNH so that he gets the care there. Our team will come and also investigate on that matter from the county. Then from there, they'll be able to advise. But as at now, because the mama is not satisfied, you have other patients in the ward.
Yes.
Instead of keeping that patient here, and the community might come and say their patient is being kept here, and maybe, unajua, the Greek people can do anything. We don't want it to get there. Let's organize for a referral of that patient to KNH so that he continue receiving care there. Siko sawa?
So referral letter already we had.
All the documents.
So everything is done. So mama, what you do, wacha tutafuta ambulance, mtoto aende Kenyatta.
Hii referral, hii kitu naona ni kama sana.
Sasa,
Hebu wewe niangalie.
Madam, what is this? You are not a doctor. They have to give a referral sana, and once the patient is being referred, they have to give the notes what has been done to be accompanied with the nurse who is taking the patient where? Kenyatta. Sasa cha muhimu, unataka mtoto akuwe referred aende kuendelea kupata matibabu ama unataka mtoto akae huku?
Yeye alikuwa ananipeleka Metropolitan, mimi sijui huko. Mimi nataka Kenyatta.
Nakuuliza hivi, unataka mtoto wako aende Kenyatta?
Nataka Eh, Kenyatta, eh.
Si ndio unataka? Si ndio tunataka, tunakwambia hivi, for now, daktari mwenye anahandle mgonjwa aende angalie mgonjwa condition yake iko aje. Wataenda na nurse wetu waangalie kama anahitaji any other additional care akiwa akitegea referral. If the child is in pain, apewe dawa za kumsaidia. Na kama umesema amewekewa hiyo pipe hapa, iangaliwe kama iko sawa, aendelee kupanguzwa vizuri as they prepare for the referral. Sio iko sawa? Because what we want is this child to go and continue receiving care in a higher level, so that we also leave the hospital to continue serving other patients, but our officers will come and audit this case, which will be done tomorrow in the morning.
Okay.
And even the director medical services, we have told him to also come here, is on his way to this facility. Sasa, yes. But most importantly is that let's get an ambulance, the child to be referred to Kenyatta. Ama sio ndio ulikuwa unataka? Akifika huko aendelee kupata care. So isikuwe ni blame game. Kwa sasa, the matter of professionals wajue wakuje kuaudit. But for the baby to go to Kenyatta aendelee kupokea nini? Care. Si iko sawa? Si iko sawa, daktari?
Yeah,
So, daktari huyu mwenye anaona patient, wanaweza enda na huyu nurse wetu, na kama mama anataka kuwa in the presence, aende aone mgonjwa. Watu wengine wote msiingie huko, that's the ward.
And we don't want any
Since ni underage, mama aende. Mtoto ni underage, mama pia.
Sawa, acha na mimi niitishe ambulance. Yes. Ndio maana niko hapa. Wacha tuhandle hii kesi.
Hakuna mtu anaingia huko. Wanamkia. Aingie huko hata yeye.
Nataka mtoe watu wote hapa.
Haina shida.
Wale Okay.
wengine ni wachie.
Hello?
Wengine ni security ya
Yes. Naomba unisaidie ambulance. Nyamazeni bana, hii hospitali. Dr. Esam amewapigia? Dr. Esam, Director Medical Services. Kuna patient tunataka tutoe Kiamaiko. We need ambulance. We need an ambulance. Sasa, nitafutie ambulance saa hii mbio mbio.
Huko ndani.
Wengine tutulie. Ah, wengine wakae hapo.
Wacha waingie hapo.
Nyie mkaeni hapo wenyewe wote.
Hata nyie mkae.
Tulieni tu hapo.
Tulieni.
Hapo ndo naingia
Mmoja tuingie, simu moja inatosha. Wewe tulia, mtu mmoja aingie. Ni nini? Tulia boss. Tuko tulia boss. Usitake, usitamani boss. Sawa? Wewe tulia tu wewe. Hapana, Wewe boss, usitamani drama.
Amesu jirta.
Muchiri amesema mtu asiingie. Muchiri amesema mtu asiingie.
Mimi ni mzee wako.
Hapana. Muchiri amesema achala ndo timbetu. Chala. Muchiri amesema mtu yote asiingie. Ni nini? Ongea Muchiri. Umesema aje baba? Mtu yote asiingie.
Watu sasa mtoke hivi.
Mtu yote asiingie. Boss ndio amesema, si mimi. Ndio huyu.
These are my
Usitamani.
Nasema these are
Wewe ndio umesema bwana, mtu yote asiingie.
Hello.
Ado atini mbetu chala tini.
Naomba msaidie hapo.
Ado wife sinja chujira yangu ati mbetu. Ado.
Haya.
Funga mlango.
Nani? Mgonjwa. Mruhusu. Fungulia mgonjwa.
Sawa, so songe hapo huko. Sote tu huko sisi.
Naomba msonge hivi sasa niwaeleze.
Songe huko sisi.
Msonge hivi kila mtu. Yes, habari yenu?
Nzuri.
Naomba kila mtu asonge hivi ndio niwaeleze.
Tuko sawa hapo, tuko sawa. Muchiri, tuambie.
Sasa wale wasalimie tena, habari yenu? Nzuri. Yes, kwa wale mnanitizama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Geoffrey Mosiria, mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Nilipokea complaint yule patient ambaye ako hapa, ambaye amefanya mko hapa, si ndio? Nimekuja kama katibu mkuu na nimesikiza both sides na tumeangalia na madaktari wametueleza kile walifanyia mgonjwa. Wametuambia vile mgonjwa alikuja, ile shida alikuwa nao ya tumbo ya appendix, na vile alifanyiwa operation na ile procedure yote imefuatwa. Sawa sawa? Na pia mama ametueleza vile yeye pia alifika wapi? Hospitalini. Tumewasikiza wote na tumeenda kwa mtoto tukaangalia mahali mtoto ako wapi, amewekwa kwa kitanda. Tumekubaliana hivi, kwa sababu mama na yeye hayuko comfortable na services kuliko vile amekuwa treated, na ameomba mtoto wake ampeleke wapi? Kenyatta.
Yes.
Na mimi nataka kuorganize ambulance ikuje impelekee mtoto wapi? Kenyatta. Si ndio? Ili mtoto apate matibabu. Kwa hivyo naomba muwe watulivu. Kama serikali tutakuja kesho, maafisa wetu watakuwa hapa wa audit venye mtoto alikuwa treated, waangalie kama kulikuwa na makosa, hatua ichukuliwe. Kama hakukuwa na makosa, pia watatuelezea na pia tutawajulisha kama wananchi. Sawa sawa? Lengo letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba Wananchi wote wa Nairobi wanapata nini? Huduma na huduma bora. Sasa na ndio maana wakati mlicomplain nilisema nifike wapi? Hapa kwa hiyo hospitali. Sawa sawa. So
Iko.
Eh?
Kidney.
Kila kitu, ile kitu iko ni hii.
One by one.
Nataka kueleza hivi. Madaktari wametueleza hivi, wakati wanafungua operesheni kama hiyo, alafu kukuwe na usaha, lazima tena waende wafungue wamuoshe. Hiyo ndio ilifanyika nini? Hiyo ndio ilifanywa, hiyo kufunguliwa. Hiyo ingine yote kidney na hiyo mnauliza, hata kwa sasa lazima atafanyiwa picha, atapigwa picha na tutahakikisha tumefuatilia amepigwa picha kwamba kidney kila kitu iko wapi. Huwezi confirm kwa kuangalia na macho, ni mashini inafanya nini? Lakini cha muhimu ni hiki, wananchi, tunataka huyu mtoto apone, si ndio? Na ndio maana tumesema apelekwe kwa hospitali kubwa ya Kenyatta, na mimi mwenyewe nitafuatilia mpaka apate nini, matibabu. Sawa sawa, si iko sawa? Na lingine tutafuatilia.
Nataka sana kwako.
Ndio nataka kusema hivi, lingine nataka kuambia ni hiki. We, naomba munisikize. We wananchi, naomba munisikize. We, naomba munisikize. We, naomba tusikizane. Hii si wakati wa kupigana.
Wewe Donga.
Cheki.
Donga, pia watu wanaeneza mambo ya uongo, wachane. Wako kutoka kwako.
Nataka kuambia hivi, Unaona wale madaktari tutatuma hapa kesho, hata mimi mwenyewe nitakuja. Watakuja wa investigate hiyo kesi Na pia wataenda, hata sasa hivi nimekuja na mtaalamu mmoja, wataangalia venyewe mgonjwa anaangaliwa na tutawapatia ripoti.
Kesho umesema.
Sawa sawa sawa. Naomba mkuwe watulivu, kwa sababu hii ni hospitali, kuna watu bado wanaingia. Tusonge kando, tufungue mlango wa hospitali. Sawa sawa, sasa msonge.
Makini sana.
Ndio mchezo bana. Maneno ya mgonjwa ama
Kweli.
Ile kitu naomba ni hii. Watu wafungue njia, hii ni hospitali.
Geoffrey, huyu ni fan wako, anataka kupiga picha Geoffrey. Sawa. Oh, wewe ni fan wa Geoffrey? Huyu ni fan wa Geoffrey. Geoffrey.
Geoffrey. Brian kwa wapi?
Twende twende. Pisha mdosi wewe.
Songa wewe. Songa wewe. Songa. Oh, wewe ndio unitumia. Sasa tuongea kwa simu. Oi.
Asogeni Donga. Wewe Chari.
220
Oi.
102.
Wacha kwanza tuorganize ambulance. Huo mgonjwa atolewa hapo.
Shida unajua ukienda ndio wataenda.
Sawa. Lakini watu wa hiyo ni hospitali, kama kuna makosa itajulikana.
Baadaye.
So watu wasiingie hospitali kuleta shida.
Watu wanaeneza
Ndio maana nasema kwanza hii ni hospitali, watu wasonge, tutainvestigate, tutapatia nini. Sawa.
Wewe sogea dosi. Sogea dosi.
Kuna chairman hapa siku zote. Gavana hapo.
Oya, oya, songa.
Songa, songa.
Simama ile side.
Geoffrey.
Angalia mdosi. Simama ile side.
Mama tu hapa. Hai. Wewe wazee, kwa hivyo songa mbele wewe. Hai. Bandira.
I'm organizing for an ambulance.
Security ni tight hapo. Acha kusumbua wewe. Atakanyagwa hapo nyuma wewe.
Mimi nionekane kwa nini ya Geoffrey Mosiria?
Safi.
Weka King Von.
Katiba.
64. Sawa. Wewe leta kamera.
Unaweza jipata kama na watu wanapenda.
Kesho isikuwe uongo.
Weka begi yako.
Kweli. Ngoja, ngoja, ngoja. 07. Ado, nataka kupatia namba ile moja. So, connect ambulance 07
Nani anagonga gari hapo?
Wewe, narudi, narudi. Wacha nichukue ambulance nikuje. Wacha nichukue ambulance nikuje toa patient hapo. Sasa wacha nichukue ambulance nikam.
Sakaja ameharibu barabara ingine hapa.
Sawa, nitaangalia.
Sawa, tufungue, tufungue.
Hebu TikTok ni gani? Yes, kwa wale ambao mnanitizama, nilipopata hii complaint ya huyu msichana ambaye alikuwa kwenye hospitali, nimekuja kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi ili nifuatilie nijue ni huduma zipi anapata. Nimefika pale, tumesikiza complaint ya mama mtoto, na pia hospitali wametueleza zile huduma amekuwa akipatia huyo mtoto, na kwa sababu ya ile hali ambayo mtoto yupo, I have recommended that they give the referral because the parents are dissatisfied with the services. Huyu mtoto apelekwe katika hospitali ya Kenyatta ambayo iko na surgeons, wataalam, experts waweze kumhudumia, kwa sababu mahali anahudumiwa kwa sasa, daktari ambaye yuko pale ni medical officer. It needs an expert who is a consultant, na huyo consultant atapatikana katika hospitali ya Kenyatta ama hospitali zetu za county, lakini kwa sasa kwa sababu they have recommended kwamba aweze kupelekwa katika hospitali ya KNH, vile mzazi ametaka, hivyo ndio tumetimiza. Nimewaitishia ambulance ya kaunti ya Nairobi ili ikuje ibebe huyo mtoto impeleke Kenyatta, na nimeambia madaktari wamshughulikie kama kuna uchungu, na pia wamfanyie dressing, na pia aoshwe kama kuna mahali kuna na wound iangaliwe, ashughulikiwe kama Mkenya wa kawaida. Nataka kuambia Wakenya, mkiwa na issue ama complaint ya hospitali, sio tu ya serikali, hata kama ni ya kibinafsi, pigeni simu. Mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi niko tayari kuja tuhakikishe kwamba mnapata huduma na mnapata haki. Hiyo ndio kazi yetu kama serikali na tutazidi kuwahudumia. So nimeacha madaktari wetu pale, our nurses, na tumetumana ambulensi ambayo inakuja ichukue huyu mtoto iweze kumpeleka pale KNH. Asanteni sana. It was important to update you kwa sababu mlikuwa mmefuatilia hii story kwenye mtandao, na ni kweli atapata huduma katika hospitali ya Kenyatta. Na pia kesho madaktari wetu watafanya audit ya hiyo kesi. Our doctors, our sub-county experts, wale MOH and his team wataenda wa audit hiyo kesi, wa audit waone kama mgonjwa alihudumiwa vile inafaa, kama alishughulikiwa vile inafaa, kisha tutawapatia hiyo ripoti nyinyi Wakenya ambao mngependa kujua vile Mkenya mwenzenu anapata huduma. Na nataka kuhakikishia kwamba mimi kama katibu mkuu nitalifuatilia hilo, hiyo audit ifanywe kwa ile njia ambayo inafaa, ili wafanye investigation tujue kama mgonjwa alihudumiwa vizuri ama kulikuwa na makosa mahali popote, na kama kutakuwa na kosa pia watachukuliwa hatua, na pia watafanya audit na supervision ya hiyo hospitali yote, wa inspection waone kama imefikisha kiwango ya kupeana huduma zile ambayo inapeana, na mahali ambapo kama hawafanyi vizuri watachukuliwa hatua. Naomba wananchi muwe watulivu.
Tuweze kushughulikia huyu mtoto ili aweze kupata huduma ambayo inafaa. Asanteni sana Wakenya, na tuzidi kusimama pamoja kama Wakenya. Mahali kuna jambo, msiogope kupiga simu, kwani mimi kama katibu mkuu nitakuja na nitachukua hatua. Asanteni sana.